Kwa wote.
Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, nimekuja na kazi mbili tu. Moja kubwa kabisa ni kuwashukuru, na shukurani huwa kidogo ina mapambo mapambo. Najua saa hizi kwa hali zetu za kibinadamu, kama tulikuwa tunasikiliza 100%, sasa tunasikiliza 10% tu. Ndio mwili ulivyo, yani mwili unakubali hivyo, kwa sababu tumbo nalo likiwa lina njaa basi masikio hayasikii. Sasa na mimi nalitambua hilo, sio kwamba silitambui, nalitambua vizuri sana. Kwa hiyo naomba nitumie muda mfupi kabisa kulimaliza hili, lakini kabla ya kuanza niseme tu waliotangulia kusema wamesema maneno mazuri sana. Tumepewa historia, lakini tumezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuzungumzia hapa Sheikh Imran vizuri sana, tumestafidi. Kabla sienda kwenye shukurani, na mimi naomba nitoe siri kidogo, siri ambayo inapatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda siri hii umeisikia ama hujawahi kuisikia. Kama hujawahi kuisikia, iwe basi ni zawadi kwangu mimi kwenu nyinyi. Kama umeisikia, basi nikukumbushe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametumia aya 6236 kumaliza Qur'ani nzima. Aya 6236. Kisha Mwenyezi Mungu akatumia aya 1203, aya 1203 katika aya 6236 akatumia aya 1203 kumzungumza mtume na kumtaja mtume tu. Katika hizo aya 1203 kamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam mara 2672. Tumsalini mtume. Kamtaja mtume mara 2672 katika aya 1203, katika aya ambazo ni 20% tu katika aya zote za Qur'ani. Pale kamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majina tofauti, kamtaja Muhammad Rasulullah, na kamtaja kwa dhamiri, dhamiri ya khitabi, dhamiri ya ghaib, dhamiri tofauti tofauti. Kuna watu wamefanya kazi kubwa katika dini, walikaa wakaangalia, wakafanya research, wakapata kwamba mtume Mwenyezi Mungu kamtaja mara 2672. Tuulizane leo, Waislamu wanalia maisha magumu, Waislamu wanalia hali ngumu, riziki ngumu. Sasa wewe unaelia riziki ngumu na kupa siri. Ikiwa Mwenyezi Mungu kamtaja mtume mara 2672, hiyo sio kitu kidogo, hiyo ni kodi akupa. Hiyo ni nini? Kodi. Kaa chini ufanye hiyo hesabu kila siku, mswalie mtume mara 2672, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, alafu uone kama hatakupa.
Qabilna lijaza. Sallu ala nabii.
Labda uwe mchawi, labda uwe, lakini ukiwa muridi wa kisawasawa, umeshiba, ukizikunguta kitako hiki, wallahi Mungu anakupa. Nitawapa kisa. Kuna mufti ametajwa hapa, Shuaib Semakula wa Uganda, amefundishwa na wazee wetu hawa ambao leo tumewakalia hapa. Kikao hiki si kikao kidogo, kuna hauli alafu kuna hauli ya masharifu tofauti. Hapa kuna idhafa, kuna hauli alafu kuna hauli ya masharifu. Hii ya pili ina idhafa, hauli ya masharifu ina daraja yake. Ndio Mungu kawapa, tusikasirike. Ndio Mungu akafanyaje? Kawapa. Huyu Shuaib Semakula, kuna wakati Uganda, nafikiri kisa hiki mnaweza kuwa ndo mara ya kwanza kukisikia, na Ule ndugu yangu pale anaitwa Bilal, nafikiri alivyokuwa akisikia Uganda, mufti wa Uganda huyo Shuaib Semakula, na mufti wa sasa, kabla sijaingia kwenye kisa, mufti wa sasa Sheikh Shaban Mubaje ambao ndo mufti sasa wa Uganda, pia naye amepita kwa mababu zetu. Tumsalieni Mtume. Na dada yake aliolewa katika familia yetu. Sasa tuna alaka kubwa na yeye, mufti wa Uganda sasa. Kwa hiyo utaona kwamba haya mambo sio mchezo, na hawa wazee walikuwa na baraka kubwa sana. Sasa huyu Shuaibu Semakula wakati wake akiwa mufti, kulitokea ugonjwa pale nchi ya Uganda. Ule ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa unaua kama COVID ilivyokuwa inaua. Sasa alikuwa na rafiki yake mwingine pia naye ni shekhe mkubwa. Sasa wakaanza kutafuta dawa, serikali ikatafuta dawa sana, ikakosa dawa, ikawa watu wanakufa. Basi hao mabwana katika kumswalia Mtume sana wakapata ndoto wote wawili. Walipata ndoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, someni sana maulidi, hii ndio dawa ya ugonjwa huu. Tumswalieni Mtume. Wale mabwana wakakutana, bwana, mimi nimeota ndoto hii. Akamwambia, na mimi nimeota ndoto kama hiyo hiyo. Sasa tufanye nini? Tufanye kama Mtume alivyotuambia katika usingizi. Wakaanza kufanya maulidi katika Uganda mzima, wakitembea wilaya kwa wilaya, kitongoji kwa kitongoji. Na kila walipokuwa wakisoma maulidi, wakitoka, leo umetoka wilaya Musoma umekwenda Bunda, hapa maradhi yale yanatoka. Mswaleni Mtume. Na ndivyo walivyofanya Uganda mzima, yale maradhi yakatoweka. Sijui Bilal unayajua yanaitwa maradhi gani, ili tuongeze ongeze historia kidogo. Haya, uta search ujue ni maradhi gani, utauliza. Nafikiri labda na wewe kisa hiki unakisikia tu. Mimi nilipata mzee mmoja mzuri sana, basi mahaba yake akanipa kisa hiki, na kisa hiki nikakitoa mbele ya wazee katika maulidi makubwa sana pale Uganda, na wazee wakathibitisha, na wengine wakatoa machozi, wakasema ni kweli kitendo hicho kilikuweko, na yule shekhe alizikwa Mbale, sehemu moja inaitwa Mbale. Kuna mtu wa Mbale hapa, sijui kwa wapi. Oh, wewe si mtu wa Mbale bana. Oh, Khalifa matata sana. Sasa siri iliyoko hapa ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mtume kumswalia tu imeondosha maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimswalia inaondosha shida, inaondosha kila kitu kibaya na inakupa nuru katika maisha. Mtume ni nuru. Wakati ule Saidina Abubakar yuko katika pango na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule nyoka si alimuuma Saidina Abubakar? Unajua wanazuoni wanasema nini? Maulama wakubwa wanasema Saidina Abubakar alichukua mguu wake, kuna tundu lilikuweko pale, akaweka ule mguu. Sasa yule nyoka alikuwa kwa ndani, alikuwa hana haja ya kuwadhuru wala alikuwa hana haja ya kumdhuru Saidina Abubakar, lakini alivyokuwa kwa ndani, kumbe yule nyoka alikuwa amekaa anaitizama nuru ya Mtume, anastarehe na ile nuru ya Mtume. Sasa kiherehere cha Saidina Abubakar akachukua mguu wake akautia pale. Ule nyoka akasema, ala, mimi nastarehe na nuru ya Mtume, wewe unaniwekea mguu. Ndio akamuuma mtu wa Mbale huyo. Wa alaikum salam. Tulimsahau pia kumtambulisha, yeye pia ni katika family, anatoka Mbale, na vile tumetaja Mbale tumemkumbuka na yeye. Kwa hiyo imekuja. Sasa Saidina Abubakar alipoweka mguu pale, ule nyoka ndo kumuuma Saidina Abubakar ili atoe mguu aendelee kustarehe na nuru ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Saidina Abubakar hakufa, Mtume akachukua mate yake akampaka basi. Na ndivyo ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba mmoja walikuwa katika vita, katika kupigana, ule sahaba akatupiwa mshale katika macho, jicho lake likaporomoka mpaka, unajua jicho ukitoboa likaanguka mpaka kwenye kitefute hapa. Sasa wakashauriana na masahaba, vipi bwana, nilifanyaje ile jicho, nilitupe ama nini? Masahaba wakamwambia, bwana, tunachelewa sisi, tuko kwenye vita, shika litupe. Ha, anataka kwenda kulishika hivi, Mtume akamzuia. Akamwambia, nini bwana, njoo. Nini? Wanashauriana pale, wameniambia jamani, nilichukua nilitupe. Wako kwenye vita, maana hamna tena wakati wa kutibu jicho. Angalia masahaba walivyopigania Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Alilishika lile jicho lake akalirudishia, akatema mate, akapangusa, likarudi sawa sawa. Ule bwana mpaka anakuwa mzee anasema, wallahi lile jicho alilolirudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam linaona kushinda ile jicho lingine.
صلى على حبيبي محمد.
Sasa kabla hajarudishiwa jicho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hivi, unasemaje? Niliwache jicho hilo litoke uwe kipofu, wala kaljanna, ama nilirudishe? Yule bwana akafikiria kwanza, hiyo ni riwaya nyingine na zote ziko sawa sawa. Akamwambia, ya Rasulullah, indi imra'atun hasna, mimi nina mke mzuri sana mrembo, na hofu mimi lao nitarudi na jicho moja mapenzi yatapungua kule. Kwa hiyo Rasulullah, mimi sitaki pepo, nataka mapenzi. Sasa ukisikia kuna sahaba alikataa pepo kwa sababu ya mke, ni huyu. Mapenzi haya nayaona kama kwa Hussein vile. So, anatunini kidogo kwa sababu ana mathna. Sasa akikaa na sisi anatuvimbia kidogo, unasemaje bwana? Sasa na mimi namwambia sawa, umetushinda bwana, manake nani Mtume anasema ibda'u bima bada Allah, na wewe umeanza na mathna. Kwa hiyo vijana pia Hussein ametufanyia mfano mzuri, tusikae na mke mmoja, oeni, sunna hiyo. Kwa hiyo siri hiyo nimekupeni, inshallah mwenye kutaka ataifanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu kamtaja mara 2672 katika aya 1203. Aya zote za Qur'ani ni aya 6200 na ngapi? 36. Kakae chini ufanye hesabu, utumie hesabu hiyo, ni kodi kubwa sana na unaweza ukafaidika inshallah, na kwa sababu ni mtume utafaidika. Ya pili, siri ya pili, jamani, hawa ahlu baiti Rasulillah ukiwasikia wako pahali washike. Hadithi ambayo imepokewa na ashabu sunani, wale wenye mijelde mikubwa mikubwa waliodhibiti hadithi za mtume, wamesema hivi, wameweka riwaya ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema hivi, ahlu baiti, sikiliza hii hadithi, ahlu baiti masharifu, manake ukiweka in bracket masharifu, hawa masharifu hawa kasafinati Nuh, ni kama safina ya Nabii Allah. Sasa sikiliza hapa mbele, man rakibaha, atakayepanda safina hiyo, naja, amefaulu. Wa man takhallafa anha, na yule atakataa kupanda ile safina, gharika, kama gharika yeye ibnuhu, kama alivyoghariki alivyozama mtoto wake Nuh. Hii ni siri nyingine na nakupeni wewe, usimfuate sharifu ukawa naye ukamsikiliza kwa sababu ati vile ni marafiki. Wewe mfuate kwa sababu ya ule usharifu, kwa sababu ya ule usharifu tu. Wewe mfuate kwa sababu ya usharifu, usiangalie ana nini ana nini, yuko hivi wewe mfuate kwa sababu ya ule usharifu, usiangalie kasoro zake, wewe angalia usharifu. Usharifu Sheikh Imran ametusomea haya, wama kana Allahu muadhibahum wa anta. Baadhi ya wanazuoni wamesema hivi, ile inaendelea mpaka kwa mtume, wa anta fihim, manake ile wao halia, wa anta fihim, yani wa anta fi hayatihim. Sasa uko wa mtume sallallahu alaihi wasallam, si ni damu ya mtume? Kwa hiyo akasema ile iko mpaka saizi, wewe kaa karibu nao masharifu. Wama kana Allahu Mwenyezi Mungu hakuadhibu kwa hizi dharubu tunazoziona katika maisha ya dunia. Wewe kuwa na sharifu karibu, wewe mfuate tu kwa sababu ya sharifu. Akikutukana ndio hivyo, maana ndio sharifu, tunafanyaje? Hivyo hivyo. Na leo hapa mmehudhuria, ni mapenzi haya na mmeonyesha haya, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kwa yote ambayo mmewacha wakati mnazo shughuli za kufanya, mnayo mambo mengi ya kufanya, yote mmeyawacha, mmekuja hapa. Lengo ni nini kwa hii jalsa? Lakini pia aliowaita ni nani? Ni Sharif. Tuingie hapa kasafina man rakibaha naja, na sisi tumefaulu kwa sababu tumeipanda hiyo safina. Allahumma jalna minhum inshallah, amin. Niwashukuru sana, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumehudhuriwa na watu wengi, tulitoa taarifu kule ya watu wengi waliokuwa wamehudhuria, wageni, hatuwezi kurudia tena, wakati umekwenda, lakini nitoe shukurani kwa niaba ya familia, kwa niaba ya mzee na kwa niaba ya ndugu wote na kwa niaba ya masharifu wote wa hapa Musoma na wengine walioko sehemu mbalimbali. Tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenye haja zake Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, yule ambaye hajaoa Mwenyezi Mungu ampe mke, na yule ambaye ana dhiki Mwenyezi Mungu ampe faraja.
Ule anaye mitihani Mwenyezi Mungu basi amuondoshe mitihani yake. Ule mwenye maradhi Mwenyezi Mungu ampe shifa, na wagonjwa wetu hospitalini Mwenyezi Mungu awape shifa. Sisi wenyewe ambao hawana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi, na wale ambao hawana namna ya kuendesha maisha basi Mwenyezi Mungu awape namna, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie tu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa ahsantu.
Ukumbusho kwa wote.